Mfululizo.
Ibwe, wenyewe mna hesabu zenu sasa hivi mnatupigia, unajumlisha tano jumlisha moja zinakaje?
Naam.
Hebu wewe ndo mwalimu mzuri.
Ah, tukiwaki. Hapo kwenye tukiwaki kwanza kuna timu haimo. Labda mashindano yaanze upya. Tukiwaki, yani tukiwafunga wakifungwa. Tukishinda waki. Umeelewa? Hiyo ndio inaitwa tukiwaki. Kwa hiyo kuna timu hapo labda mashindano yaanze upya, lakini kwa sasa hivi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shughuli imeishia hapo. Ehe. Sisi kama Azam FC we are very proud. Kusema kweli, we are very proud of our boys. They did us justice. Wametufanyia haki sana. Mechi iliyopita away ushindi, mechi iliyofuata nyumbani ushindi. Again, ipo nafasi ya kwenda hatua inayofuata, inawezekana na tutapambana mpaka mwisho kama club kuhakikisha tunalikamilisha hilo. Lakini vinginevyo choka mimi.
Unachoka na nini Hashimu?
Na mengi sana.
Na umeshinda.
Pointi 6 kwa mara ya kwanza group stage. Jamani, hebu wapongezeni vijana wetu kusema ukweli.
Wanastahili pongezi.
Wanastahili sifa na ni grupu ambalo limejaa timu nyingi ambazo zina uwezo wa hali ya juu, hazijabahatisha kuwepo pale. Kwa hiyo kufika hapo tulikofika nafikiri ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini sasa hivi focus inahamia kwenye mechi inayofuata dhidi ya Maniema. Maniema wameshinda leo dhidi ya Wydad. Shughuli hapo kidogo imeingia ruba, lakini watakuja kuona moto hapa wakija Azam Complex, wakija New Amani Complex.
New Money Complex.
Yes.
Sawa sawa.
Unajua complex hizi zinafanana complex.
Ah, na ndio maana inakuwa rahisi kupata matokeo eh?
Complex.
Okay. Hashim, mara ya kwanza tuko pale uwanjani mnafanya mazoezi ukasema kwamba pengine kwenye hii michuano mtakuwa mnagawa surprise, yani watu wengi watakuwa hawaamini kile kinachokwenda kutokea. Nini ulikiona na mpaka leo mmefanikiwa, mmepata alama 3 na ushindi wa goli 1?
Nafikiri ni commitment tu ambayo tuko nayo kama team, kuanzia ngazi ya juu, uongozi, wamiliki wa timu na kila mtu ambavyo anacheza nafasi yake ndani ya club. Kwa hiyo utamwona Babu Zaka anapambana kukamilisha kanuni za FIFA za media ziwe tufanye kazi. Utamwona Popat na viongozi wenzie wanahakikisha timu imesafiri, mipango ya ushindi iko sawa, kwa timu imefika eneo la tukio mapema, viwanja vizuri vya mazoezi, bonus on time, mishahara tarehe 22 kama polisi na vitu kama hivyo. Lakini wachezaji mnawaona walivyokuwa committed. Nafikiri mlikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi, mmewaona wanavyojituma, wanapambana kuhakikisha kwamba wanatoa jasho kwanza la kumshawishi mwalimu kuwepo kwenye timu, na wakipewa nafasi ndani ya timu wanapambana kuonyesha kwa nini wako ndani ya ile timu ili timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tumeacha maneno, tumeamua kucheza muziki. Tumeacha maneno, tumeamua kucheza mpira. Tufanye kazi tu. Maneno tuachie watu ambao wanafanya maneno. Sisi tuende tu hapo kwenye mziki, kabu nyau, tucheze tu. Toa kitambala, weka ngita kiama kamanga. Sawa sawa? Toa Yahya Zaidi, weka Sadio Kanouté Putin. Toa James Akamiko, ingiza Sereri Zidane. Umenelewa? Kila mtu afanye kazi yake uwanjani. Juzi alicheza Manula, leo amecheza Foba. Hakuna tofauti ya mchezaji ndani ya kikosi cha Azam FC. That's the secret. Na sisi tutaendelea.
Hiyo maana yake ama ni nini?
Swala la utajiri usilisahau ndani ya Azam FC. Yaani swala la utajiri ndani ya Azam FC ni kama sijui kupiga chafya ukiwa umeingia ukuta wa vumbi. Sawa sawa eh? Lakini kuhusu nafikiri ni namna ambavyo mwalimu anajaribu kuwatengeneza wachezaji, mentality. Ukiwa na kikosi ambacho kimezoeleka ni rahisi kwanza kusomwa na unaocheza nao. Mosi mbili itampa comfortability mchezaji ambaye kila siku anacheza. Kwa hiyo namna bora, tuna kikosi cha kwanza ndani ya Azam FC, kipa anakuwa Fofana, anakuwa Manula, anakuwa Foba. Utakavyotaka wewe. Kuna kikosi hicho cha kwanza atacheza Lusajo, atacheza sijui nani, atacheza kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tumpongeze pia mwalimu Ibenge kwa kutengeneza hiyo nidhamu.
Kwa upande wa magolikipa labda ukitusaidia.
Hakuna golikipa namba moja kwenye klabu yetu mpaka leo. Kipa namba moja yuko kichwani kwa mwalimu na vile atakavyoamka.
Kipa namba moja. Kwa hiyo unaakili kwamba uzoefu mkubwa wa kocha Ibenge umewasaidia kwa mara ya kwanza mmeingia group stage, lakini sasa hivi ukiangalia mna alama 6 tayari, yani mpo katika nafasi nzuri kwamba ya kufuzu robo finali.
Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vilifanya kwanza tuwe na kocha Ibenge ni kutumia ukubwa wake kama kocha wa mpira wa miguu na uzoefu ambao wameshapata kwenye mashindano ya kimataifa. Mind you, yeye ni miongoni mwa walimu ambao wamefanya vizuri sana kwenye mashindano haya ya CAF.
Kwa hiyo kuwa naye tu ndani ya timu ni kitu ambacho kinaongeza kitu kingine ndani ya timu. Lakini uzoefu huo sasa ndo tunauzungumzia kwamba wachezaji wako wote watatu, kwa mfano goalkeeping, wachezaji wote watatu wako fit. Mwalimu ndo anaamua kwa plani niliyokuja nayo leo, fulani anafaa kuwa namba moja. Wakati huo wapinzani wanategemea kuona moja ya Manula, mbili ya Lusajo, tatu ya Msindo, nne ya Yeson, tano sijui ya Yoro, sita pale kwenye tatu ya chini pale unamkuta Akaminko, Yaya Zaidi, unamwaga na Faisal. Afu juu pana Kitambala, pana Nado, pana Sopu. Unajiandaa na hicho kikosi, unakuja kukutana na kikosi juu kina Kamanga, kina Zidane, kina sijui Diakite, chini sijui kuna nani, ni lazima pia uvuruge hivyo. Kwa hiyo mpira ni
Lakini wako wanaovuruga na hawafanyi kama mnavyofanya.
Wallahi. Sasa wao waambie watafute mwalimu. Mwalimu ndo shida hapo.
Ibwe na swali huyu.
Ibu, wakati nyinyi mnafurahi huku, wenzenu wameshikana mashati Dar es Salaam huku. Mwenyekiti katafutwa sana.
Watu wametola na defender huko.
Wallahi.
Mwenyekiti huja
Unajua leo nilikuwa na kazi nyingi uwanjani, nilikuwa
Hujaangalia?
Hujapita mtandaoni?
Ngoja, leo nilikuwa na kazi nyingi kidogo uwanjani.
Hebu ingia mtandaoni hapa tu.
Leo nilikuwa
Pazito Dar es Salaam.
Dar es Salaam pazito.
pazito.
Watu wameshikana mashati.
Pazito.
Na wengine wanasema wao kwamba wabaki tuna ligi kuu.
Maskini. Si umeona? Ndio kwanza.
Sasa hivi malengo yamebadilika.
Malengo yamebadilika.
Malengo sasa hivi ni ligi.
Shike mic.
Hebu shika mic hebu tuone.
Tuangalie, tushushe mic
Nilisikia mwanzo.
Viwango
Leo nilikuwa kwenye majukumu mengine ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF.
Beji ya CAF.
Hebu sema CAF.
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 Ehe, nilikuwa kwenye majukumu mengine ambayo tukiwa kazini kwetu hata simu haturuhusiwi kushika.
Okay.
Kwa saizi naenda kwenye wifi pale, naanza kuperuzi na kudadisi niangalie ilikuwaje. Unasema mwenyekiti wamempiga?
Tunaweza tukaku Katafutwa sana.
Kavutwa sana shati.
Almanusura. Kavutwa sana. Askari wameingilia kati pale.
Hashim, sisi nataka kufahamu kwamba timu inapokuwa haifanyi vizuri nani anatakiwa kulaumiwa zaidi? Ni viongozi au
Timu isipofanya vizuri, timu nzima inatakiwa kuwajibishwa. Timu nzima, kwa sababu when you are a team ni unity.
Sasa kushikwa kwa mashati kwa Mangungu ni sahihi?
Ushamba tu wa mpira huo. Huo ni ushamba wa mpira. Inawezekana ndio maana hata pengine timu inayumba, kwa sababu mtu ambaye kazi yake ni ofisini kuangalia mipango ya timu inakwendaje, kuiongoza timu, pengine bodi ile ambayo yeye ndo mwenyekiti wao, yeye anahusika nini na wanachokifanya wale wa kuweka moja hapa ya dawa au ile moja ya dharura, wanahusika nini?
Kwa sababu kitendo cha mpaka polisi kuingilia kati na kumtoa Mangungu mwenyekiti katikati ya mashabiki ilikuwa ni kama kufanya kuonesha kwamba Mangungu ndo anasababisha.
Ngoja nikwambie kitu. Mashabiki wana haki ya kulalamika kwa sababu main purpose ni kushangilia na kukosoa. Sawa eh? Kucriticize na kushangilia sana. Kwa hiyo kama wamezoea raha wakiwa wanafanya vibaya, lazima watafanyaje? Watakosoa, watanungunika. Ndio ilivyo. Ukiona imefika hatua ya kushikana mikono ni kwa sababu mpira umebeba hisia kali sana tofauti. Machozi yanaweza kutoka. Mimi kuna mechi nilisema tukishinda leo ndo tumequalify, nitashangilia, lakini huwezi amini nilikaa hivi chini kama nimepigwa butwa hivi, sielewi ilikuwaje. Mpaka watu wanaondoka wote, sielewi ni kitu gani kimetokea. Ndio hisia ya mpira. Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kulalamika, lakini sio kuja kufika hatua ya kufanya hivyo vitu ambavyo wamevifanya leo. Hata sisi hatutegemei siku moja mje mtutokee hapo mtukunjie president wetu Nasro Idrisa au vice president Popat, tutawapiga.
Wewe kama mdau Hashim, wewe kama mdau wa mchezo huu wa soka mkubwa kabisa
Sisi tutawapiga.
Wote mnashikia mic.
Tanzania, shauri sasa pengine hichi kilichotokea kwa maana ya image ya mpira wa Tanzania tu, sio kwamba labda kwa Simba, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri labda mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba?
Kazi ngumu.
Kazi.
Mimi bwana naona kila mtu ashinde mechi zake tu. Kila mtu acheze tu, atimize majukumu yake, timu itapata matokeo mazuri. When you are a team you are one thing. Kila mtu awe na malengo ambayo yamefanana na mwenzie, basi tutafika nchi ya ahadi. Sisi Azam FC tulikuwa tunapigiwa miruzi mingi, makelele mengi, lakini tumeignore. Wamiliki wetu wa timu wameamua kuiunganisha timu, wameiweka pamoja, watu wamebadilishiwa majukumu, wengine wameletwa wapya, kila mtu ameambiwa misingi iko hivi, twendeni hivi. Ndio mnaiona timu yetu sasa hivi angalau inacheza vizuri, ni timu ya ushindani. For the first time tumeingia kwenye group stage, tunapata nafasi ya kukunja alama 6, tumeshinda mechi 2, tumepoteza mechi zile 2 za kwanza. Kwa hiyo si kitu kibaya sana. Ngoja tuone hapa tunakwenda hapa tunakoishia hapa.
Ibwe, lakini juzi wakati tunafanya interview ulisema kuna watu wana kisokolo kwinyu kwa ajili ya ups and down. Je, amelipa leo ama imekuwaje?
Ha?
Ulisema kuna watu wana kisokolo queen.
Wana roho mbaya.
Wana roho mbaya. Mimi niliwaambia Faisal Salum Abdallah. Ah, Feitoto. Katukana matusi makubwa leo. Alafu ilikuwa manusura ziwe hizi. Yule golikipa wa Nairobi mzuri yule. Yule golikipa mashallah wamtunze yule.
Kuna watu wamwangalie.
Watu wamwangalie tu Faisal. Na Faisal mimi nawaambieni ukweli, Faisal kambini. Faisal sio mkubwa unajua eh? Sio mkubwa hivyo. Faisal kambini ukimsahau dakika moja yuko na watoto under 20 wanarushiana mipira. Lakini anasikia anaweka vitu moyoni. Sasa watoto wana mchezo wa kuweka vitu rohoni alafu kuja kuvifanya kama visasi. Ndio hii Faisal ukimsema mara moja anakuja anakulipa na kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tunawaomba wanaosema Faisal kiwango kimepungua waendelee kumsema sana kwa sababu ni faida kwetu. Wasiache kumsema Faisal. Faisal anapenda kusemwa. Asemwe Faisal Salum Abdallah Feitoto Faila Sofi Nyumbi Bombi Nyumbi hii. Asemwe Faisal ili si aendelee kutupa vitu vizuri tunavyoviona.
Lakini iwe mimi natamani kusikia kuhusiana na usajili ambao umeufanya wa Hassan Mzee mwenyewe kwa mtaziki kutoka KMKM.
Ndio.
Baada ya kutoka Idi Suleiman Nado ameingia. Kuingia kwake.
So kaingia, tusema kaingia na kawasha moto. Alafu tuendelee. Kaingia alafu?
Yes, nilikuwa natamani pia umzungumzie huyu.
Hassan Mzee, mimi ni muumini wa soka la vijana. Mimi ni team captain wa timu ya under 17 na under 20 wa kudumu Academy ya Azam FC. Yaani nicheze nisicheze usinga navaa mimi nje. Ndani kuna mwakilishi. Kwa hiyo soka la vijana la Azam ya juzi jana na leo. Unaongea na mimi? Mbona kama mnakuja wengi? Mbona kama mnakuja wengi?
Umebaruza.
Kwenye nini hapo?
Ladies and gentlemen.
Sasa peleka pale nitakurudia, peleka pale nitakurudia.
Umekosa kitu kimoja tu. Mkapa leo alikuwepo yule Lumumba wa Simba naye alikuwepo. Dakika 90 alikuwa hivi. Na wewe ungekuwa naye mmoja pale.
Sasa mkono si ulichoka akakosa pa kuweka, kwa hiyo kashuka kwenye bega la mwenyekiti namna hiyo. Ushamba huo. Ushamba huo. Umenielewa sijui? Mzee Hassan Mzee ni miongoni mwa wachezaji lulu na ni wachezaji wakubwa ambao taifa liwaangalie kama tegemeo hapo baadaye. Huu ni mchezo wa pili na Azam FC. Mechi ya kwanza alicheza dhidi ya TRA, mechi ya pili amecheza dhidi ya Nairobi United, fantastic performance. Tuendelee kumpa muda yeye na mwenzie Ngita. Bado ni wachezaji vijana, ni wadogo, wanayo nafasi ya kufikisha na kufanya vitu vingi sana kwenye mpira wa miguu. Na uzuri ni kwamba hawana kocha, wana mzazi ndani ya timu. There are a lot more to come.
Shukrani.
Usaima
Yupo pia kwenye timu, bahati mbaya tu hajacheza leo, lakini mlimuona amecheza mechi ya TRA. Ni mchezaji mzuri. Mimi mchezaji yoyote ambaye ana miaka 20 kuja chini, weka mbali na watoto. Ndo hawa ambao hapa hapa kwenye Mapinduzi tulijimwaga hapa na watu, tukaenda tukajimwaga na watu Pemba, fureshi. Timu ambazo zimeweka full booster. Neno la siku, kubalianeni jamani, timu itashuka daraja hiyo.